Kwa hiyo hivi vitu vinatokea mara nyingi kwa wamama wetu. Alafu sababu zingine pia na umri. Umri wa mama ambaye labda amekwenda zaidi ya miaka 35. Watu tunawaambia baada ya miaka 35 hiyo biashara ya kuzaa achana nayo. Uanze mapema, umalize mapema. Kwa hiyo kuna riski pia ya kuzaa nini? Ya kuzaa mtoto mapema zaidi. Kwa hiyo ni huwa wanashauri kwamba waanze mapema na wamalize mapema. Sio mapema ile ya miaka 18, hapana. Usha mature miaka 21, 22 ndio unaanza program ya kuzaa watoto. Imagine one third of the babies born premature watafariki anyway. Eh? Na mtoto ambaye anazaliwa njiti maana yake nini? Mtoto ambaye amekaa tumboni kwa mama yake chini ya wiki 37. Ya? Kwa hiyo mama ambaye anakuwa na mimba ya wiki 36 na siku 6 akizaliwa hapo yuko premature. Lakini kama amemaliza anaitwa tayari term baby. Na term baby inakwenda mpaka wiki 40. Na nafikiri mshasikia mama amebeba mimba miezi 10 ndio standard ya mtoto kuzaliwa full term. Sasa hawa watoto wanazaliwa njiti sio Tanzania tu, wako dunia nzima. Inakisiwa kila watoto 10 wanazaliwa lazima mmoja atakuwa njiti. Penda usipende. Lazima. Kwa hiyo hata mkiwa hapo wote hapa wote mkiamua kuwa na watoto, mmoja out of 10 atakuwa njiti. Penda usipende. Sababu zinazochangia ni nyingi, lakini majority hizi sababu hazijulikani. Kwa nini mtoto anaamua kutoka kwa tumboni kwa mama yake kabla wakati wake? Lakini kuna sababu zingine ambazo zinajulikana kama ambazo ndio kwa upande wa media ni vizuri wakazielewa hizi. Ni njia nzuri ya kuweza kueleza jamii, ukiwa hivi unaweza kupata njiti. Sababu ya kwanza ambayo inajulikana hapa Tanzania ni umri mdogo wa kubeba mimba. Na nyinyi mnajua, ndio maana hata sheria inaanza kukataa sasa kwa below 18 years you can't get married. Kwa sababu you are still a child. Viungo vyako bado vinakuwa. Kwa hiyo ukiwa na Tanzania, for your information, 20% of the babies born in this country are from teenagers. Imagine, 1 out of 5 ni teenagers. Kwa hiyo wale wako at risk ya kuwa na premature baby. Number 2 ni hali duni ya lishe ya Watanzania. If the mother is pregnant na lishe yake ni mbaya, then she's at risk ya kuzaa nini? Mtoto ambaye yuko njiti. Penda usipende. Tunapoongea lishe duni maana yake nini? Kuna wamama na upungufu wa damu, yani unakuta chakula na chakula lakini hata ile madini ya chuma ya kumfanya awe na damu ya kutosha. Asubuhi akiamka nakula andazi na chai ya rangi, mchana ugali na maharagi, jioni labda mhogo na chai. Hata ukipiga hesabu ya haraka haraka hapa hamna iron hata tone. Na mwaka nenda rudi ndio maisha ya huyu mtu. Sasa kwa hiyo lishe duni kwenye familia sio tu kwa mama mjamzito ambaye anatarajia kujifungua, lakini hata kwenye familia watoto wale. Nyinyi mnajua mambo ya lishe duni kwa watoto wale pia wanachangia. Kwa hiyo anemia ina contribute. Pili ni magonjwa mengi ambayo inaweza kuaffect mtu yote. Kwa mfano malaria. Bahati nzuri Tanzania tumesonga mbele sana. In the last 10 years we have seen a tremendous improvement ya control ya malaria nchi hii. Nafikiri tumshukuru sana Kikwete alipoanza ile kiwanda cha Arusha kutengeneza mosquito nets zile ambazo zina dawa zile. Zimeua wale mbu wote wenye nani kuleta malaria. Kwa hiyo malaria imepungua sana. Pale Muhimbili kwa tunaweka damu zisizopungua 70 kwa siku kwa watoto. Siku hizi unatafuta mtu anawekewa damu ya malaria hamna. Kwa hiyo this is a very good improvement ambayo na mama wajawazito nao pia wanapata awareness kwamba malaria bado ipo. Kwa hiyo labda lakini inani yake imepungua sana. Kwa hiyo malaria is one of the biggest problem. Alafu ukiangalia vitu vingine vya mama ni magonjwa mengine yote ambayo ni ya maambukizi. Kwa mfano kifua kikuu, HIV, siku hizi kuna mambo ya virus na nini. Kwa hiyo all these problems zinaweza kuchangia mama akatoka nini, akataa mtoto bila kabla siku zake. Njia ingine ni mama anabeba mapacha. Watu wanatoka Lake Zone Wanajua ile area ina mapacha wengi sana. Kwa hiyo unakuta hawa wako riski ya kuzaa watoto wengi wakiwa tumboni kwa mamao wanataka kutoka haraka. Kama huyu walitoka haraka, hawa walikuwa mapacha. Kwa hiyo nafikiri inachangia pia watoto kuzaliwa nini? Kuzaliwa mapacha. Na kunakuwa na nini? Wanakuwa na uwezo ile ya kukaa tumboni mpaka wiki 37 ziishe, hawataki, wanatoka nje haraka. Alafu pia siku hizi kuna wale mapacha wa kupandikiza. Unajua sasa hivi technology imeimprove so much. If you want to become pregnant and umekaa muda mrefu bila kujifungua, kuna njia ya kitaalamu ya kupandikiza mbegu ya baba na mama, alafu anatumbukiza huko ndani. Unaweza kuzaliwa watoto zaidi ya watatu au wanne kwa njia hiyo. Kwa hiyo hiyo ina contribute pia watoto kuzaliwa nini? Kuzaliwa wakiwa na umbo dogo au premature babies. Alafu matatizo mengine ni matatizo ya mama mwenyewe akiwa mjamzito. Kwa mfano pressure. Pressure ile ambayo inaleta kifafa cha mimba, kama mshasikia kinachoitwa eclampsia. Ina tabia ya kuchangia mtoto kutoka mapema. Kwanza inatoka kwa sababu gani? Mama ile kuwa at risk kufa maisha yake na mtoto pia kula kafia kwa tumboni. Kwa hiyo madaktari wanaamua amtoe mapema kusudi kuwasave wote wawili. Kwa hiyo inaweza kutokea. Alafu magonjwa mengine kama kisukari mshakusikia na magonjwa mengine ambayo na matatizo mengine ya ambayo yanaweza kusababisha mtu akiwa tumboni kwa mamake ni kama mama anaweza kuwa anatoka damu during pregnancy, alafu ikaashiria mtoto yule kutoka mapema kabla wakati wake. Kwa hiyo hivi vitu vinatokea mara nyingi kwa wamama wetu. Alafu sababu zingine pia na umri. Umri wa mama ambaye labda amekwenda zaidi ya miaka 35. Watu tunaambia baada ya miaka 35 hiyo biashara ya kuzaa achana nayo. Uanze mapema, umalize mapema. Kwa hiyo kuna riski pia ya kuzaa nini? Ya kuzaa mtoto mapema zaidi. Kwa hiyo ni huwa wanashauri kwamba waanze mapema na wamalize mapema. Sio mapema ile ya miaka 18, hapana. Usha mature miaka 21, 22 ndio unaanza program ya kuzaa watoto. Sababu nyingine ambayo inaweza kusababisha ni labda mama anafanya mno kazi nyumbani. Unakuta mama wa Kitanzania anaamka asubuhi saa 10 mpaka saa 4 ndio anaenda kulala. Tangu asubuhi hajapumzika. During pregnancy mama anahitaji rest. Sasa ukimvalisha kazi nyingi, na tabia kwamba yeye mwili wake unachoka na ile inaweza kusababisha mtoto akatoka mapema. Kwa hiyo pia na nani. Alafu of course njia zingine ambazo zina contribute ni matatizo yote ambayo yanahusu labda ile mfuko wa uzazi wa mama yake umekaa kaje, kama una hitilafu kule anaweza kuna nini. Alafu kuna watoto wengine wanatoka sababu gani? Labda mwenyewe mtoto huyu ana hitilafu tangu alipotunga mimba mama yake, huyu mtoto anataliwa na hitilafu fulani ambayo inamchangia mtoto huyu azaliwe na kilema fulani na anatoka mapema pia. Kuna watoto wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea kwa hizi sababu ziko nyingi. Na sababu nyingi ambazo tunazitaja sisi hapa ni kwa sababu zinaweza kusaidiwa kwa kuelimisha jamii kula vizuri, uache kwenda kupata mimba kabla umri wako au umechelewa sana kupata mimba. Na pia ukianza kliniki mapema ili madaktari wagundue kama ukiwa na tatizo unagunduliwa. Kwa mfano ukianza mapema na ukiwa na upungufu wa damu ya anemia, kama umechelewa kuanza kliniki, there's no way unaweza kusaidiwa. Wewe mtoto wako atatoka mtoto mapema. Kwa hiyo ukianza mapema, ndio unapandisha damu yako, mtoto wako anaishi vizuri, hata wewe mwenyewe unaishi vizuri. Na kumbuka anemia sio kwamba ina contribute tu mtoto kuzaliwa njiti. Ni hatari sana mama kufa. Manake ukiwa unatoka damu nyingi baada ya kujifungua na kama ulikuwa na damu kidogo, hatari mama kupata kifo ni hatari sana. Kwa hiyo ndio na ni njia nzuri pia kuweza kuelimisha jamii kwamba mama akitunga mimba aende kliniki mapema. Nafikiri sababu nyingine ambayo tunajua kwamba inasababisha ni ile watu kuzaa bila mpangilio. Mtu anashtukia tu ana mjamzito. Yaani out of no blue, out of nowhere. Mama yuko mjamzito. Baba anaanza kushangaa, mama anaanza kushangaa. Kwa hiyo hii pia natakiwa Watanzania tuanze kujifunza namna ya kupanga mtoto atazaliwa mwaka gani. So unaanza tu kama nani, kama mnyama, hutakiwi. Unaanza unapasha kuplan kwamba next year Mungu akibariki mwezi wa 8 labda ndio tutatunga mimba ya kwangu na ndio natarajia kuzaa mtoto baada ya 9 months.
Sijui mnacheka, lakini it is true. A lot of Tanzanians don't plan when they are going to deliver a baby. Eh? Of course kuna wale wanao wanachelewa labda matatizo fulani anayo mama na kila, lakini kwa hiyo hii kitu inaweza kutokea. Labda tungeishia hapo kwa sababu hizi sababu zipo nyingi. Kwa hiyo ukiangalia sana kwenye developing countries, low socio-economic status, ile hali ya duni ya maisha ya jamii ina contribute a lot mtoto kuzaliwa njiti. Na bahati mbaya kama nyinyi watu wa media mnajua, low birth weight, yani mtoto anazaliwa chini ya kilo 2.5. Hapa Tanzania ni 16%. Imagine 16% ya watoto wanazaliwa nchi hii. Yaani kwa mfano ukiangalia data ya mwaka 2018, there were 2.5 million babies born. Ukipiga hesabu ya haraka haraka ya 16% ni watoto wengi sana walizaliwa low birth weight, na majority of these wanakuwa ni premature. Sasa kwa hiyo low socioeconomic status ina contribute a lot watoto kuzaliwa njiti na pia kuzaliwa na uzito mdogo. Na kuzaliwa na uzito mdogo ni hatari sana. Kwanza huko tumboni kama hukui vizuri, hata ukiwa